Shogangu, muone Hamza katoka msikitini. Ila Hamza, ngoja akusikie mwenyewe. Unamjua kwani? Anaitwa Yombo. Kiufupi usitaki kumjua sana, ngoja afike mbali. Ni shehe tu mtu wa mawaidha. Nimeshakwambia ngoja afike mbali. Ndo jina yake nani? Anaitwa Yombo, nimekwambia subiri afike mbali. Niko atafuta shehe. Shehe Yombo. Shoga, shoga.
My Lord, I wonder.
Haya. Samahani, nakuomba mara moja mzee wangu. Samahani babangu, mzee wangu, nakuomba mara moja. Unachokitafuta kinakuja na boda.
Habarini za jioni.
Ah, shogangu ameniambia wewe ni shehe. Nikasema nikupe kazi samahani, lakini mwanangu anatoka 40. Kwa hiyo nilitaka uje nipigie kisomo. Pia mwanangu ana shida, anashtuka sana usiku, silali. Na nilitaka pia umfanyie dua.
Yani kiufupi, labda tufupishe tu kiufupi. Dada yangu, mimi mwenyewe nashtuka usiku nahisi mwanao aingi ndani. Nashtukaga mpaka nagusa panga boy. Aliyekwambia mimi ni shehe muulize vizuri. Kama hela yako haina pa kwenda, nipe tu nikakufanyie dua, ndo sadaka zenyewe. Nitakufanyia dua naijua mimi, nitawachanganyia lugha Kiarabu, Kireno, Kigiriki, Kituruki, nikiwachanganyia. Mbona mwamki kwenye turubai? Ila ndo mtoto tutamwacha na majini. Maana sio kwa lugha hiyo nitakayoinena. Na huo ni mshtuko wa maisha. Kikumbuka maisha yangu, nikiyakumbuka ndotoni nashtuka.
Ah, sawa, asante, nitatafuta shehe mwingine.
Sawa. Afu babako alingana mimi.
Hapana, yeye ni mkubwa. Tuko watoto 15.
Yaani timu nzima na sabu. Sasa huyo ndo akumuita mzee. Kashafyatua matunda ya kizazi mpaka uzazi umeziba. Mimi hata mtoto akupasua kiswaswadu sina. Kwa hiyo kuwa na adabu. Tusiharibiane mfungo.
Sawa babangu, nimekuelewa.
Mimi tena babako.
Hapana kaka, kwa heri kaka.
Kwa heri. Kwa heri, mwisho wa kujuana. Nilikuwepo.
Haya, mzigo wako umeshafika na boda, mlipe aondoke. Ukapumzike shoga yangu. Kesho ukimwona sijui kama utamsalimia tena. Kuna viumbe ila hiki. Kwa hiyo umefunga na mapenzi yameisha.
Unanijua?
Ah, au sio? Yaani tangu Ramadhani ianze umekuwa kama kutongoza mtu.
Dadangu, mimi sio type yako. Kuna mtu anayeweza kudeti na ATM, so mimi wa chai na chapati mbili za jana.
Ah, kwa mimi ATM.
Unauliza unahakikisha?
Si ulisema utanioa?
Ndiyo nilisema. Labda nikwambie tu kitu. Kuna watu wako hapa hapa Mwanza, pale Kirumba karibu na soko la zamani, wanaitwa Pauline Beauty au NCPA. Yaani hao nikwambie tu wanafanya mambo ya facial, sijui body scrub, massage, makeup, wanapamba maharusi, mambo ya kucha, ni mambo ya hivyo. Jukumu lao ni kupendezesha mtu. Hao sasa ndo kwenda kuongea nao, ukaongee nao wewe, wakukubalie nachokitaka mimi, alafu turudiane.
Wakubali kufanya nini?
Wakupambe makeup ya wiki mbili isifutike. Mtu una gharama kama una umalaika kwa ndani, au babu yako alikuwa mmoja ni mmoja kati ya malaika. Unajituma kutupandishia bei mpaka tunaokulisha, alafu sura haishiki makeup. Hivi mara ngapi ulikuwa ukiamka asubuhi unasikia nakwambia ukijua tumemaliza mambo yetu geukia chini, lala mzungu wa nne. Unajua ni kwa maana gani? Hivi ushajiona ukilala mdomo wazi unavyokuaga? Tena naomba niishie hapo niondoke. Tena nikaongea mambo mengine, ukilala mdomo wazi kama mamba anapiga chafya. Hebu ngoja ngoja niondoke. Sio kanaribia mwezi. Nilikuwepo. Naomba tutafutane hii dini ukumbushe yote.